Waandishi wa habari, huu ni mkate wa kwetu sote, tutakula pamoja. Niwashukuru kwanza kwa uvumilivu wenu, lakini la pili nirudi pale pale, hakuna kitu kizuri kama kusapoti uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Daktari President Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kuzungumza katika speech zake kuwa historia itakufuata, historia yako itakufuata. Alikuwa anamaanisha jambo lolote ukifanya zuri lenye tija na nchi hii, basi litakupa fursa mbeleni kwa Watanzania wenzio. Moja kati ya vitu ambavyo rais alikuwa anapambana ni namna Watanzania watanufaika na uwekezaji, iwe mwekezaji kutoka nje, iwe mwekezaji kutoka ndani. Leo tunakwenda kunufaika sisi Watanzania na uwekezaji huu mkubwa wa East Africa Commercial and Logistics Center, sehemu kubwa ya biashara inayopatikana hapa Ubungo. Hii ni Ubungo, eh? Ubungo, moja kati ya jengo ambalo litaleta tija kwa biashara zote zinazopatikana China zitapatikana hapa. Kwa hiyo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, sisi wenyewe, there is no need ya watu kwenda China. There is no need kuhangaika, kwa sababu watu wote watakuja hapa kuja kufanya manunuzi na kununua bidhaa za kila aina zitakazopatikana hapa. Sasa kwa wewe mfanyabiashara, hii ni opportunity kwako. We call it an opportunity. Kwa milioni 1, only 1 million, is it?
Yes, starting from 1 million.
Only 1 million unaweza uka own place hapa na ukaingia kwenye historia ya nchi hii. Hili jengo, it's a miracle kwetu. We were looking something like this. 10 years we were dreaming this. Unfortunately, under Madam President First Lady Samia Suluhu Hassan Daktari, imefanikiwa ndoto yetu. Tunakwenda kuona uzinduzi mkubwa, sehemu ya biashara kubwa ambao itakupa fursa mfanya biashara kuweza kufanya biashara. Angalia connection ya barabara na connection ya hili jengo. Hapa nyuma utaona connection between kutoka barabarani kuja kwenye jengo lina ku-entertain. Kwa sisi ambao tumesafiri mara nyingi katika mataifa ya wenzetu, haya ndio majengo ya biashara ambayo huwa tunatembea, tunafika, tunapiga picha, tunawavimbia huko nyinyi. Kwa hiyo sasa wafanyabiashara wataweza kuweka biashara zao hapa na sisi wa Tanzania tukanufaika. Unaotoka Njombe, Kazuramimba, wapi, wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza kuja kuchukua hapa jumla, wakaenda kupeleka kwao, wakaenda kufanya biashara. Hii ni center. Tunaposema logistics center, maana yake tunamaanisha. Mimi ni washukuru kwanza kwa Madam Catherine kwa maamuzi ya kuja kuwekeza Tanzania. I'm so proud of you for the big investment you did here in Tanzania.
Thank you.
Lakini pia niseme wa Tanzania tukilinde hichi, tuilinde huu uwekezaji uliowekwa hapa. Mimi nitakuwa balozi hai kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anatamani kupata fursa ya kufanya biashara hapa afanye. Na usije ukadanganywa na mtu pembeni, sijui pale bwana kupata eneo milioni 2. No, kuanzia milioni 1, 1 million unapata eneo, unalifanyia decoration, unaweka biashara zako, na hapa patakuwa promoted 24/7. Hii ni opportunity kubwa ndugu zanguni. Wale watu ambao wanahangaika nataka natamani kufanya biashara huko online, sasa ni wakati wa kuwa na sehemu ya biashara ambayo ni visible, inaonekana. Hiyo ndio tija ambayo tulikuwa tunapiga kelele. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya uwekezaji mpaka wawekezaji kama hao wanakuja nchini kuwekeza. You told me I have to travel to China. Yes. Na natakiwa pia niende China kuwaonyesha, niwaonyeshe wafanyabiashara maeneo, majengo kama haya. Kwa nini tunasema hii ndio logistics center, East Africa Commercial and Logistics Center? Kwa nini tunamaanisha hivyo? Nitakwenda kuwaonyesha majengo ya China yalivyo ya biashara makubwa, alafu nitakuja kuonyesha jengo la hapa, unaambia kama kuna tofauti. Unaambia kama kuna tofauti. Tukifika nchi za wenzetu tunaleta shobo sisi. Ukifika nchi za wenzetu, unaenda Uturuki, unakwenda China, unakwenda Dubai, unaleta shobo kwenye sehemu zao za biashara, senta zao za biashara, shobo kubwa, tunapiga picha, tunavimba. Sasa hivi we don't need to do that. Tunao mradi wetu huu hapa. Huu mradi ukikamilika hapa, sidhani kama Watanzania watasumbuka tena kupata bidhaa. Kwanza pia kutakuwa na security ya hali ya juu hapa, kutakuwa na security ya hali ya juu, na nitafurahi nimeona sasa hivi wafanyabiashara, most of Tanzania artists nowadays wameanza kuengage in the business. So the opportunity Ipo hapa. Kama kuna msanii, nimeona comedian wanaanza kufungua maduka, comedian wanaanza kufungua sehemu za biashara, lakini tuje na wasanii wa mziki, wa kuigiza. Hii ni opportunity muitumie kuja hapa kuhakikisha mnapata center nzuri ya kufanya biashara na mambo yenu yanakwenda. Ndugu zanguni, mimi siendi kwenye kila tu uzinduzi, siendi kwenye kila tu ubalozi. Mimi siitwi kwenye ubalozi tu mtu kafungua nini anaita, mtu kaniita Tabata akaniita, hapana. Sio kila taasisi kampuni mimi nakuwa balozi. Nakuwa balozi na influencer katika baadhi ya ambao naona hii kitu kinatija kwa Mtanzania, fursa kwa Mtanzania, an opportunity kwa mfanyabiashara Mtanzania mwenzangu, mzalendo mwenzangu, huwa nakubali kusaini deal. Lakini kama sehemu haina faida kwa Mtanzania, huwezi kuniona. Ndio maana mimi ni tofauti na machao wengine, tofauti na influencers wengine ambao kutwa kucha mtu anaitwa huyu anazindua ugali anaenda, anazindua nini? No. Mimi naangalia opportunity. Hiki jambo ninaenda kulizindua, Mtanzania mwenzangu atapata faida? Mtanzania mwenzangu atapiga hatua? Mtanzania mwenzangu hatosumbuka? Mtu anayetoka Mburahati kuja hapa hasumbuki? Mtu anayetoka Manzese kuja hapa anasumbuka asumbuki? Hapa itachukua watu wote, both low level, middle level, upper level.
Yes.
Is it?
Yes.
Watu wote hapa watakuja, na ukija hata na shilingi 500 hapa utapata bidhaa ya kununua. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hii ni opportunity kwetu sisi wa Tanzania. Mradi huu ni mkubwa, lakini chonde chonde naomba tuulinde. Tuulinde mradi huu. Wale watu wangu ambao mnapenda kuiba vyuma vya kavu. Tulikuwa na SGR imezinduliwa tu, mmesikia kuna watu wamekamata wamechukua vyuma vya chakavu. Kwa hiyo niombe huu mradi tuulinde. Hii sehemu tuilinde kwa sababu ni tija kwa faida ya nchi yetu. Tunakwenda kuunganisha East Africa kwa kitendo, hatuunganishi East Africa kwa mdomo. Ndugu zetu wa Kenya, juzi tulikuwa na mvutano nao, tunawakaribisha wa Kenya. Wasanii wa Kenya, comedian wa Kenya, tunajua kuna muda changamoto, mnalipwa hela ndogo, njooni mwekeze huku mpate biashara. Njooni mnunue bidhaa hapa. Uganda, njooni mnunue bidhaa hapa. Burundi, njooni mnunue bidhaa hapa. Rwanda, njooni mnunue bidhaa hapa. Hii ni opportunity kwetu sisi wafanyabiashara, lakini opportunity kwetu sisi hapa ambao tunakuja kununua watu kitu kimoja kimoja. Kiukweli nimehemewa. I'm so proud of you. I'm so happy to be here.
Thank you.
I'm so happy to be part of this investment. I'm so happy to be one of the big international influencer being here today to see this is the miracle to my country. We were dreaming this for 10 years ago. Now you made it our dream to become true. I'm so proud of you.
Thank you.
I really appreciate, madam.
Thank you so much. Okay, and welcome joining us.
Yeah, I'm here.
Thank you.
That's why I'm here.
Yes.
Ndugu zangu waandishi, mna swali lolote? Mna jambo lolote? Sisi hapa kabla hajaanza kunikabidhi ufalme, ananikabidhi ufalme wa t-shirt, eh? Yes, nishike ufunguo wangu. Kabla hajanikabidhi ufalme. Yes, we have to stand, eh?
Yes.
Yes. Yes. Jamani, pigeni hata picha, cheni roho mbaya waandishi. Mmeshazoea kupelekwa kwenye sehemu za Mburahati huko. Mtu anakutambulisha ubalozi anaokota sijui kopo wapi. Mwambie ajifunze kupitia mimi. Thank you very much. It's my pleasure to have.
Thank you. Thank you so much.
Ladies and gentlemen, this is DC Mwijaku. Big investment na umaliza mwaka kwa kishindo. Hadha min fadhili rabbi. Hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Mwaka na umaliza kwa kishindo. Una support serikali, una support wawekezaji, una support vijana. Mshindo nyinyi vijana kufanikiwa hapa. Hii kirefu cha East Africa Commercial and Logistics Center. Jamani, nawafundisha waandishi wa habari. East Africa, Afrika Mashariki, Commercial and Logistics Center. Hii ndio center ya biashara sasa. Mmepata vizuri, eh? Thank you very much. It's my pleasure.
Thank you. Thank you.
Is there anything you would like to add?
Have a seat. Add anything?
Is there anything?
Yeah. I think Mr. Mwijaku has already explained everything, and we're so happy. It's also our honor to have him here, and we're expecting more Tanzanians, even the neighboring countries, business people to come and join us.
We're really happy.
Yes.
He has already touched the neighbor countries, and he also insisted on preserving this beautiful investment, making sure it is in their best quantity.
Yes.
Manager, do you have anything to add on this?
Oh yeah, it's okay. Thank you so much for Mr.
Mjambo, right? To Mwijaku, to give us chance to describe, to present our project.
Mwijaku. Hey, ni wa wapi?
Yeah, here I'm really honored to see that EACLC, the East Africa Commercial and Logistics Center, we are committed to build a biggest and the first international and professional wholesale market. This concept is already verified successful in China, in Guangzhou, in Yiwu. I think a lot of local Tanzania businessmen, merchants, you already familiar with that area, and every year you've been there to purchase cargo from China and trying to sell this product here in Tanzania, even the whole East Africa. So this platform will build the same concept as that Yiwu Guangzhou concept, but now we bring it in Dar. That means we are trying to build the Tanzania, Yiwu, and Guangzhou, and use this platform to benefit local businessmen and make the Tanzania, Dar es Salaam become the kind of international and commercial business hub, business center, to collect the cargo from China, since China have the powerful manufactured production capacity, and try collect the cargo from China and distribute this cargo to the neighbor countries. So that's why our market, our project is not only focused on the local market, we focus the whole East Africa, and even we can include the SADC country inside in the future. We hope this platform, this hub, in the future can benefit the whole Tanzania economic and commercial takeoff in the future, and make the Tanzania become the center of the whole East Africa. Thank you so much.
It's my pleasure.